Msipoambizana mimi namfuata mmoja mmoja, kumwambie jirani yako. Yeye ni jambazi. Eh? Teka kose kose. Haya, twendeni. Na watu mtatamani kupitia madirishani. Malaki 3 ni sura tunayoielewa vizuri sana. Lakini naomba jioni ya leo nikuletee habari njema za majambazi waombaji. Watu ambao katika maisha yao wameendekeza unyang'anyi, wameendekeza utapeli, lakini bado ni waombaji. Kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya, yeye atafananishwa na mtu mwenye akili ambaye atajenga nyumba yake katika nini jamani? Mkiongea mnanitia moyo, ila msiponiongea. Na kila mtu asikie maneno yangu lakini asiyafanye, yeye atafananishwa na mtu mpumbavu ambaye yeye alijenga nyumba yake katika mchanga. Sura ya fungu la 7 nimekwambia ni sura ambayo tunaisoma sana, lakini jioni ya leo muombe Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa hili. Anasema, tokea siku za baba yenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkushika. Haleluya. Tokea siku za baba zenu mmegeuka namna gani? Upande, mkafanya nini? Mkayaacha maagizo yangu, wala kufanya nini jamani? Kuyashika. Waombaji wengi ni watu ambao tuna tabia ya kubarikiwa tu. Waombaji wengi tuna tabia ya kutaka sisi tupewe tu. Hatuko kwenye kundi la kutii na kushika maelekezo ya Mungu. Wewe ni nani kwenye hilo kundi? Wengi tuna tabia ya kwamba Bwana atubariki tu, Bwana atusikie tu, Bwana akuponye tu, Bwana akusaidie tu, Bwana akufanye nini tu, lakini wengi wetu hatuko katika kundi la kushika na kufuata maelekezo ya Mungu. Tapeli ni nani? Walimu, simameni mjibu. Nanyi ndio walimu wa Kiswahili. Mama Malali. Tapeli ni nani? Au ni mwalimu wa English? Tapeli kwa Kiingereza ni nini? Tapeli. Si ndio? Tapeli ni nani? Mama Sasa. Wewe ni wa geography. Tokea siku za baba zenu. Hebu ngoja nikwambie, siku za baba zilianza lini? Mambo ya Maombolezo 7:5. Angalia siku za baba zilivyoanza, watu walivyoacha maagizo ya Mungu. Jambazi, mwombaji. Maombolezo 7:5 anasema nini? Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkaacha maelekezo ya Mungu, tukaacha mashauri ya Mungu. Maombolezo 7:5. Hivi ni 5 7 7 5. Yeah. Jamani, Maombolezo ipo katikati ya Nyie nimewashtukia. Ukitoka Yeremia, Yeremia ni kitabu kinachoeleweka sana. Ukitoka Yeremia unaingia Maombolezo. Kabla ya Yeremia kuna nani hapo? Isaya au Ezekiel? Fuatilizia tu hapo hapo kwa mkono hapo hapo. Umefika Maombolezo? Umefika sura ya 5. Fungu la 7 linasemaje? Baba zenu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Baba zetu ndio walioongoza katika kuziasi sheria na kanuni za kiroho, na sisi tumeishi katika maelekezo yao. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande. Mzee Che. Na kale kafungu ka amri 10 kanasema, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha ngapi? Vizazi vinaisha baada ya miaka mingapi? Kizazi kimoja kinaisha baada ya miaka mingapi? Wataalamu sasa wa hesabu, mwalimu simama sasa. Vizazi vinaisha baada, maana hapo ni kizazi cha 3 na cha ngapi? Vitakuwa ni jibi alilojinga. Au tunaiwekaje kwenye hesabu? Kizazi kama kizazi kinaisha baada ya miaka mingapi? Sasa hivi kuna kesi sana duniani inaendelea, inasema kizazi cha 2000 kinalalamikiwa kweli na dunia. Wakenya wanaita Gen Z, Generation Z, yaani wao huko mwishoni hawakujua kuna herufi gani. Watanzania wanaita kizazi cha 2000. Kwa hiyo tukienda tu kwa hesabu ya kawaida ambayo hatuna uhakika nayo, tuseme ni kila baada ya miaka elfu ngapi? 1000. Sasa mzee Cheyo, umezaliwa mwaka gani? Halafu kizazi chako baada ya vizazi 1000, yaani miaka 1000 vifanye nini? Vipite. Moja, sisi tuseme sasa cha 2000, kiwepo cha 3000, kiwepo cha 4000 na kizazi cha 5000. Vyote vinavyoishi kinyume na maelekezo ya Mungu vimebeba uovu wa wazazi wao ambao leo wanakataa kusikiliza na kufuata maelekezo ya Mungu. Jambazi mwombaji. Wewe unateswa na dhambi ya nani? Ya mama, ya baba? Wewe umechukua uovu wa nani? Kuna watu kwenye makanisa humu na nyinyi ni mashahidi. Uzuri mimi na yani makanisa ni yale yale tu. Haleluya. Unafikiri nyinyi hapa mna nafuu? Hata ninakotoka ni hivyo hivyo. Kuna watu wanasema kabisa, mimi mzee wangu alikuwa hataki hili. Sasa mzee wako atakusaidia nini? Labda alishafariki. Kama ateo. Yaani mimi mzee wangu alikuwa hataki hili na hili. No. Tunataka badiliko la kiroho. Haleluya. Kama mzee wangu alikuwa hataki hicho, alikuwa hataki chini ya uongozi wa Roho wa Mungu, au alikuwa hataki chini ya uongozi wa wazazi wake? Maana dhambi zinalisishana. Haleluya. Hey. Kwani obuhaga olosanga nzunyanoki okwafumile batengege obumaniraho obuloko olonsanga nzunyano molomo obuhaga okwafumile batengege owilangilaho obulomolomo. Tunaishi chini ya makosa ya wazazi wetu, na kwa sababu sisi hatujaamua kubadilishwa na Roho Mtakatifu na neno la Mungu, tumebaki katika mtazamo wao tukifikiri ndio dini. Mwangalie jirani yako, anataka kutokea dirishani au mlangoni? Si nilisema hamna. Muone ni huyo. Anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, nanyi asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani?
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnanibia mimi, naam taifa hili mangapi? Banga abazumile umulungu. Wahubiri bazumile, na mama kanisa bazumile, bendi bazumile, tokaya tozumile, wakurugenzi bazumile, kila mwene jambazi mwombaji. Kuna watu kwenye haya maisha tunatamani kufanikiwa, lakini sisi ni wanyang'anyi wakubwa. Juzi nikawaambia kuna watu waliomba biashara na Mungu akasikia akawapa biashara zinafanya kazi mpaka siku ya Sabato. Kati ya watu ambao wanahitajika kushughulikiwa, hasa wakikutana na watu vichaa kama sisi, ni watu wa maduka ya madawa. Wanajisingizia tunaenda kutoa huduma ya kitabibu, ila wanaenda kufanya biashara siku ya nini? Zero kabisa. Hey, hii ni huduma ya utabibu. Sasa kama ni huduma ya utabibu, si siku ya Sabato utoe bure sasa. Ni mkono wa kuume wa Injili. Kwani alienda kupima sukari, yeye sio mkono wa kuume wa Injili? Wasimamizi wengi wa maduka ya madawa ni wavunja Sabato wa kupindukia. Na mimi ili sikuligundua, mtu mmoja akanikalisha chini akaniambia, hivi ulishawahi kuliona? Unajua alipokuwa ananiambia mpaka nikaogopa moyoni. Yaani wao hawatoi bure, ila wanataka tu waende wakahudumie. Si mtoe bure sasa tuelewe kwamba na nyinyi mnaenda kwenye huduma kweli. Ndugu zangu, hivi tulivyo ni kwa sababu tumekubali maisha ya wazazi wetu ya kuasi kanuni, maelekezo na yote ambayo Bwana aliyaweka katikati ya maisha ya wanadamu. Biashara mpaka siku ya Sabato. Biashara yenyewe haitoshi hata kwenye kikombe, ila mvunja sheria kweli. Matoleo menyewe zilo, ila wavunja sheria kweli. Sisi ni wanyang'anyi wakubwa. Tuna mtindo wa maisha wa kubarikiwa, lakini tukiasi maagizo na maelekezo ya Mungu. Ndio maana nasema mmeacha maagizo yangu wala hamkuyashika. Kuna watu Bwana amewapa kalama ya ushauri, badala ya kutumia kuwatia moyo watu, wanautumia kuangamiza roho za nini? Za watu. Juzi nikawaambia mashemasi wote wenye wivu mkome kwa jina la Yesu. Mkome. Inawezekana mche. Miaka yote hiyo hujaongoka unyama salaki. Afuta waende huko kwa wanatumanile. Maana wadada wa watu wakikuona mioyo inadunda. Kosa kaje kamgeni kanisani, labda zamu yangu Yesu. Mashemasi, Mungu amekupa karama ya kutumika kama shemasi. Dada wa watu na yeye neema imemshukia. Kule magana hamwana wa mwaluba ni hama. Nimekuja kuuliza kwako kuna nani?
Mimi kazi yangu si umepewa unisimamie? Nimempenda mtu, si ndio? Aliaba ngoluwa hamwako wakunita gune. Tokea zamani mmegeuka upande. Bwana amekupa kitu fulani kwenye maisha yako, lakini watu wengi tunatumia kwa mfumo wa anasa. Vilio vimesikika. Amekupa kalama tu ya ushauri, akakwambia jamani, kwenye familia fulani kuna ndoa ina mgogoro. Yule mama naye akakuona msabato mzuri uliyetulia, akakufuata akakwambia, jamani, mume wangu mimi yuko hivi na hivi na hivi. Ndio likawa tangazo la kila baada ya kipindi cha mapumziko. Tusikilize wadhamini. Unaongea, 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 ukifika mahali tena unasema tusikilize wadhamini. Unachonganisha. Tokea siku za baba zetu tumegeuka upande. Mahali fulani lijamaa wakalichanganya akili. Nzuri nilikuwa nalifahamu moja ya makanisa ninayotumika nayo huko. Waongo wote wewe. Ikausheni tu. Mtulwe mwano. Sasa jamaa limechumbia hapo hapo kanisani kwao. Hao hao wakina tukitanaga watu balomolomo njojo. Bakonga lyochi. Batakabonaga gazuka begeraho. Wameendelea, wameendelea, na ilikuwa kama imebaki miezi miwili harusi ifanyike. Sijui wakalichanganyaje bwana, ndio mpulo bibi harusi. Yopula alimela. Nikamtorosha bibi harusi. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande. Ndio maana mafanikio yetu hayana nguvu kwa sababu tumeziasi sheria na kanuni. Mungu amekupa tu kasehemu ka sauti, jamani, kamwimbie. Kumwimbia tu Mungu mpaka watu wakununulie sare. Una akili timamu? Kama mninunulie sare mimi siendi. Acha, unafikiri injili itakwama? Na hapa asubuhi nimewaambia wakurugenzi wa idara wote mliokataa kazi, karudini kazini. Mtatandikwa na Yesu. Kwenye hii dunia maisha tunayoishi sawa na ibada. Mtu akisema siendi kanisani, lazima ataenda kuabudu upande wa ngapi? Wa pili. Vivyo hivyo mtu akikataa kazi ya kanisa atafanya kazi ya ibilisi. Hutakaa bila kazi kwenye hii dunia. Huwezi ukakaa bila kazi. Bora ujisalimishe urudi kwenye idara uliyokuwa umependekezwa. Jambazi mwombaji. Anaomba abarikiwe, lakini ni mnyang'anyi mkubwa. Anaomba apewe afya njema kwa ajili ya kuzitumia vibaya. Anaomba Bwana mlinde ili aendelee kuchonganisha na kugonganisha viongozi wa kanisa. Mshindwe kwa jina la Yesu. Tokea siku za baba zenu Mmegeuka upande. Nirudieni mimi, anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa nini? Wa majeshi. Turudini katika mfumo wa kanisa. Matumizi mengi ya karama na mali alizotupatia Bwana zimegeuka kuwa kwa ajili ya manufaa yetu wenyewe. Leo tukimsimamisha mhazini atuambia habari ya matoleo ya zaka na sadaka, ni maajabu. Kuna wafanyabiashara, kuna watumishi, kuna wajasiriamali. Kila tukiomba bajeti ya kanisa zero. Wajambazi wakubwa ni hapo. Ka biashara kakifyekwa utaenda wapi? Hapo ka ajira kakifungwa utasimama wapi? Wengi tumegeuka kuyaacha maelekezo ya Mungu, ndio maana mambo yetu yamekuwa ni magumu. Hili kanisa limetengwa mwaka gani? Leo ni miaka mingapi? Hivi kweli mkiangalia mnavyoishi nyie ni wa miaka 20 kweli? Hivi mkiangalia mnapoabudia ndiko mnakoishi nyumbani? Mwale kama pondo ayo aheo mleweshe mimi. Tuwelake mleweshe mino kuliko abandi. Wazunya. Hivi kweli tuongeni tu halisia, huko ulikotoka ni sawa na unapoabudia? Tokea baba, siku za baba zenu umegeuka upande. Hakuna mtu mwenye akili mmoja hapa akasema mimi nataka nifanye kitu fulani mahali fulani kwenye kanisa la Mungu. Mwingine anasema tu kwa neema ya Mungu, kwa kapesa kadogo alikonipatia, japo sio kakubwa, ni kadogo, mimi nakuja kuziba hapa. Rangi yake mpaka rangi alikuwa anakaa huko ndo anapaka ukuta. Twambizaneni. Mwaningeleja kwenu ombi wakabila galangi na waje kuzilo ndu. Hivi na mlikotoka mmetoka mkiwa na hali hii. Acheni ujambazi kwa jina la Yesu. Ni kweli tutakuja, ni kweli tutaishi, tutalala, tutafurahia, lakini aibu kubwa kwenye kanisa ndio hii. Hiyo nyumba ya mchungaji mmejenga mwaka gani? Mwayo uliomba. Hivi kweli kwa akili zetu hizi nyingi tulizonazo inaweza sio isimalizike mpaka leo? Mbona unainua nyumba ndani ya mwezi mmoja, miezi 6 umemaliza ya kwako?
Uko peke yako. Tuacheni unyang'anyi kwa jina la Yesu. Anasema, hebu sikia maneno haya. Kuna mtu mmoja ananiuliza maana yake ni nini? Ni hivi, leteni zaka kamili ghalani, ili ikiwemo chakula katika nyumba ya nani? Yangu. Sasa sikia, kuna hii elimu sijui, mtaniambia wazee wangu akina mzee Cheo kama mmekaa kanisani muda mrefu, maana sina historia na wewe na wengine. Ni mwaka gani mlipigwa marufuku kuleta sadaka ya mahindi kanisani? Mbona leo kuna mtu anasema sina sadaka wakati ndani ana madebe ya mahindi? Ukifunga amboni au shamba ukaileta kama sadaka mbele za Bwana hutabarikiwa. Nani alikwambia sadaka mpaka 1000 tu? Sasa hapa Biblia inasema nini? Zaka ikiwemo na chakula. Chakula ni 500. Na huu sio unabii. Kuna watu anaweza akamaliza hata mwezi hajatoa matoleo, lakini nyumbani mwake anakula na kumwaga chakula. Ninyi mmelaaniwa kwa laana. Tukisema leta za sadaka, anatuambia mimi sijabarikiwa, lakini ndani mwako kuna michanga inaendelea kuharibika, ndani mwako kuna mahindi ya misimu miwili iliyopita, ndani yako kuna hiki na hiki. Bwana anasema ikiwemo chakula katika nyumba. Nani aliwaambia hivi havitakiwi kwenye kanisa? Tokea siku za baba zetu tumeyageuza hata mafundisho ya Yesu Kristo. Tumejitengenezea mafundisho yetu sisi wenyewe. Halijawahi tokea fundisho la watu kutoleta sadaka ya mazao. Wengi tunakimbilia kutoa zaka tu wakati wa mavuno na sadaka zake, lakini baada ya hapo wengi hatuko tayari kutoa sadaka ya mazao. Ndio maana bajeti zetu ni zero kila msimu. Jambazi mwombaji, jambazi mwombaji. Naomba nisome mashauri juu ya uwakili, maneno yafuatayo. Ukurasa wa 69. No, tuanzie ukurasa wa 68. Soma mashauri juu ya uwakili ukurasa wa 68. Tunapotumia mali ya Mungu isivyo halali na kumwibia huwa ni jambo la kutisha, kwani kwa kufanya hivyo nia hupinduliwa na moyo huwa mgumu. Ndio maana mchana nikamwambia kuna watu unazungumza wanakutukana, unazungumza wanafanya nini, wanakuchungulia tu, wakochinje. Moyo mgumu, maana tunakula vya Bwana. Sikiliza mama wacha anachosema. Ndipo dini tuliyo nayo inakuwa tupu. Anasema na kwake asiyempenda Mungu na upendo safi usio na choyo, pia kumpenda jirani yake kama nafsi yake, huwa katika giza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hajasikia. Ndipo dini tuliyo nayo huwa tupu, moja, na kwake asiyempenda Mungu na upendo safi usio na choyo, pia kumpenda jirani yake kama nafsi yake, huwa katika giza. Wanyang'anyi, majambazi, wezi. Sikia, katika sikukuu ya mwisho wale wote waliomnyang'anya Mungu katika zaka na sadaka watafunuliwa yale mema ambayo wangeliyafanya ikiwa wangelifuata mapenzi yao. No, Choyo. Wangeliweza kuweka mali zao katika hazina ya mbinguni na kuzitunza katika mifuko isiyochakaa, lakini badala ya kufanya hivyo watapatwa na upotevu wa milele. Hebu wafikirie matokeo ya kumnyima Mungu. Mtumishi mvivu asiyetoa fedha ya Bwana kwake kwa watoao riba hupoteza ulisi wa uzima katika ufalme wa utukufu. Kumnyang'anya Mungu ni dhambi. Anasema kumnyang'anya Mungu ni dhambi kubwa sana ambayo mwanadamu anaweza kuhesabiwa kuwa mkosaji, na hata hivyo dhambi hii imekuwa na kina kirefu na imeenea. Unaweza ukakwepa kufanya kazi siku ya Sabato, unaweza ukakwepa kufanya vitu vingine, lakini tukija swala la uaminifu wa matoleo ya zaka na sadaka, hiyo dhambi ni kubwa sana, na kina chake sio kidogo, ina kina kirefu na imeenea. Imeenea. Ndugu zangu, je, sikia maneno haya. Utazuia kile kilicho cha Mungu? Je, utachukua kutoka kwa hazina sehemu ya fedha ambayo Bwana anasema ni yake? Kama ndivyo ilivyo, unamnyang'anya Mungu, utadaiwa kwa kila senti katika vitabu vya mbinguni. Sio cha mhazini wa kanisa wala taarifa ya mchungaji, katika vitabu vya wapi? Kila senti uliyoitoa kwa ajili ya matumizi yako ni kazi ya, ni mali ya Bwana, utadaiwa. Harakisheni ndugu zangu, kwa nini wengine hawabarikiwi? Kuna watu hapa wanahangaika kubarikiwa. Kuna watu hapa wanahangaika wapate, wafanikiwe. Sikilizeni jioni ya leo, kwa nini hambarikiwi? Harakisheni ndugu na dada zangu kumletea Bwana zaka ya uaminifu na kumletea pia sadaka za shukrani za hiari. Kuna wengi ambao hawatabarikiwa mpaka wamemrudishia zaka walioizuia. Mbona mnanihurumia? Hey, sasa mimi nisome nini wakati ndivyo hivyo andiko? Sio wote. Kuna wengine hawatabarikiwa mpaka wamerudisha zaka na sadaka walioizuia. Mungu anawangojea kusahihisha yaliyopita. Mkono wa sheria takatifu upo juu ya kila mtu anayefurahia baraka za Mungu. Nani anafurahia tu kupata, hajui kwamba anaumiza wengine? Yeye anafurahia tu kupokea, hajui kwamba kuna wengine wanalia. Mkono wa Mungu uko juu ya watu hao. Jioni ya leo, sikiliza maneno haya. Wale waliozuia zaka wafanye hesabu sahihi na kumrudishia Bwana kile walichomnyang'anya. Rudisheni kile mlichozuia na kuleta sadaka ya amani. Kama unaelewa kuwa umefanya kosa kwa kutumia vibaya mali ya Mungu, ukiwa na toba ya kweli, atakusamehe kosa lako. Kama unaelewa umefanya kosa la kuzuia mali ya Bwana na ukawa tayari kurudia na kuwa na moyo wa toba, Bwana yuko tayari kusamehe kosa lako. Ila huu mtindo wa miaka 20 tulionao huu mtindo wa miaka 20 tulionao huu utatupeleka mahali ambapo hatutakiwi kufika. Haleluya. Wengi katika matoleo yetu ya zaka na sadaka tumekuwa watu wa unyang'anyi wakubwa wa rasilimali za Mungu.
Kanisa likaomba upate biashara, umelialika kanisa upate kitu fulani cha maendeleo, lakini badala yako umeshindwa kurudi na mikono ya shukrani mbele za Mungu. Nyie wazazi mtatandikwa na Mungu, hamjawahi kuona. Bahati mbaya mmesomesha watoto wenu kwa zaka na sadaka za Mungu, wamekwenda huko, na kwa sababu umewasomesha kwa mifumo ya laana, na ndio maana hata menyewe hayana dini ya kurudi nyumbani kupajenga, kutengeneza, kutoa shukurani. Badala yake amekufanya wewe kuwa Mungu. Ngoja niwaambie, nyie hapa nikiona mna watoto wasomi sana nyie hapa, ila hamjawafundisha kurudi mikononi mwa Bwana, mmewafundisha kurudi mikononi mwenu. Hakuna atakayebaki kuwa salama. Nenda kwa mhazini wa kanisa, na hii ni halali yako, kamwambie, naomba unipe, unionyeshe taarifa ya matoleo ya watoto wangu. Vijana umewakalisha chini nyumbani, umewaambia vijana wangu, msipofanya kazi mtaishia kwa maskini. Vijana wakakusikia, lakini ukuwapeleka mbali kuambia kwamba na msipomtii Mungu mtafilisika. Ndio maana hata wanapokuwa ndani ya kanisa matoleo yao ya zaka na sadaka ni sifuri. Ila wewe wasipokurudisha zaka na sadaka, unawakalisha chini na kuanza kuwakemea, unawakalisha chini na kuanza kuwakaribia. Hamjui kwamba mimi ndo mama yenu, hamjui mimi ndo baba yenu, hivi mnatutazama tazamaje hapa nyumbani? Lakini kuwarudisha mikononi mwa Muumbaji haifai. Sikilizeni, anasema hivi, Mungu anawangojea kusahihisha mapito yenu. Anasema hivi, kama unaelewa kuwa umefanya kosa kwa kutumia vibaya mali ya Mungu, ukiwa na toba ya kweli atakusamehe kosa lako. Ila kama ukijikausha uelewe kinachoendelea, vitabu vya mbinguni vinadai mpaka senti ya mwisho. Utalala mauti, wachungaji watakuja, watasema huyu mtu ametumika kama kiongozi wa kanisa kwa miaka, huyu mtu amefanya hivi na hivi kwa miaka. Malaika anapokuja kuweka muhuri, jambazi mkubwa wa kidunia. Malaika anapoenda kufunga kitabu chako cha kumbukumbu za maisha yako, muhuri unasoma mnyang'anyi mkubwa katika ulimwengu. Lazima tuache makosa ya baba zetu. Ndio maana mchana nikawaambia, siko mchana sijui sasa hivi, kuna watu wamefundishwa dini ya ujeuri, ndio maana wanaishi kwa kusema baba yangu, mama yangu alikuwa hataki dharau. Hizo dharau hazitaki zimejengwa kwenye nini? Rudisheni mali ya Bwana kwa jina la Yesu. Hatuwezi tukaishi tumefunga vilemba, tumefunga tai, tumevaa na mikoti kwenye kanisa hili. Ni lipagale. Miaka 20 tuko hivi, haifai watakatifu wa Bwana. Giza lililoingia makanisani, sikilizeni, wengi wameshindwa kuwafundisha watu kufanya wajibu wao. Wanafundisha ile sehemu ya imani yetu ambayo haileti upinzani na kutokuwapendeza wasikilizaji wao, lakini hawatangazi ukweli wote. Leo mtu akisimama kutangaza hapa, kuna watu tuna akili mbovu dunia nzima, unamfuata chemba, unaenda kumshughulikia. Ukweli ukisemwa katika Karama za uongeaji na ulopokaji, unaenda unamfuata mzee wa kanisa chemba, unamwambia kwa hiyo wewe, hili ndilo giza lililoingia kanisani, na wengi tunaodai kuwa Wakristo na Waadventista limetukumba. Liondoeni giza kwa jina la Yesu. Watu hufurahia ujumbe wao. Ujumbe watu gani? Ambao hauleti upinzani juu ya imani zao za unyang'anyi, lakini wanapungua kiroho kwa kudai madai ya Mungu hayatimizwi. Watu wake hawamrudishi mali yake, yaani zaka na sadaka. Unyang'anyi huu ambao hutendwa na matajiri na maskini huleta giza katika makanisa, na mchungaji wao ambaye hawaonyeshi wazi mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa yuko katika lawama pamoja na watu wake. Na mchungaji wenu ikiwa hawaambii ukweli, yuko kwenye lawama pamoja na ninyi. Na wazee wenu wa kanisa ikiwa hawaambii ukweli, wapo kwenye lawama kama ninyi mnavyolaumiwa. Maana hakujali wajibu wake. Nani amepona hapo? Nani yuko salama hapo? Nawaita jioni ya leo, jengeni imani zenu katika Bwana. Tuacheni mifumo ya kipagani, tuacheni kushusha kanuni za kiroho. Kama huna fundisho lolote la kuzuia mali ya Bwana, kairudishe kwa jina la Yesu. Watu hao wanapungua kiroho, ndio maana wanaweza wakawa na misimamo ya miaka 20 walioishi katika kanisa hili, enzi zetu. Sasa enzi zako zimefanyaje? Mungu husoma mawazo ya tamaa katika kila moyo ambao unakusudiwa kumtolea. Wale walio na uchoyo wa kutokujali katika kurudisha zaka na zao na sadaka kwenye hazina, Mungu huwaona. Yehova anaelewa yote. Kitabu cha kumbukumbu kinapoandikwa mbele yake kwa wale wanaomcha Bwana na kulitafakari jina lake, vivyo hivyo kuna kumbukumbu kwa wale ambao wote hutumia visivyo halali karama ambazo wameaminiwa na Mungu kuzitumia kwa wokovu wa wanadamu wenzao. Kwenye makambi niliwalisha sana, sasa hivi mimi nilisafirisha kwaya kwenye mahubiri. Ehe, una nini sasa? Mimi nilifanya hivi na hivi. Ehe, kama ulifanya, sasa hivi hali yako ya kiroho ikoje? Ndio maana Yesu wakati akiwaambia Mafarisayo aliwaambia, nyie mnatoa zaka za nini? Za mnanaa, na mmeacha mambo ya nini jamani? Ya adili. Anasema hayo yatendeni, lakini na ya kwanza msifanye nini? Mungu akusaidie uwe na dini ya kimaandiko na wala sio dini ya baba zetu walioasi, na sisi tukaishi katika makosa ya kuasi kanuni za kiroho. Wote viongozi kwa wanaoongozwa tunadaiwa zaka na sadaka zilizozuiwa kwa ajili ya wokovu wa watu wenzetu. Sadaka za hiari zinadaiwa. Ahadi kwa wale wanaomheshimu Mungu na mali zao wameandikwa katika ukurasa za vitabu vya mbinguni. Ikiwa watu wa Mungu wangetii kwa uaminifu maongozi yake, ahadi ingetimizwa kwao. Lakini watu wasipojali madai ya Mungu ambayo yako wazi mbele yao, Mungu huwaachia wafuate njia zao wenyewe na kuvuna matokeo ya matendo yao. Yeyote anayetumia kwa matumizi yake binafsi sehemu ya Mungu Aliyojiwekea, anajibainisha mwenyewe kuwa mwakili asiyefaa na asiye mwaminifu, atapoteza si kile alichozuia kutoka kwa Mungu tu, bali hata kile alicho nacho. Yeyote anayepuuzia maongozi ya Mungu yaliyo wazi atavuna matokeo yake. Yeyote anayepuuzia maelekezo ya Mungu atavuna matokeo yake. Kwenye maisha yako mpaka sasa hivi umevuna nini? Kwenye familia yako mpaka sasa hivi umevuna nini? Turudini tumheshimu Mungu. Turudini tumtolee Mungu. Turudini kwenye kanuni ya maelekezo ya kimaandiko. Hapo ndipo usalama wa wanaume na wanawake ulipo. Hakuna mtu atakayebaki kuwa salama ikiwa ataishi kinyume na maongozi ya Mungu yaliyowekwa wazi mbele yake. Ni karama gani ambazo Mungu amekupatia kwenye maisha yako? Kuna watu wamepewa karama za mvuto, badala ya kuzitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu wanazitumia kwa uzinzi na uasherati. Nani nsumba mwana mugete? Eh? Nani nsumba gete nene? Au nione vizuri? Nakushuru la tena kulila. Wengi wanaodai kuwa Wakristo wanajifikiria binafsi kwa mahitaji yao wenyewe bila kufikiri mahitaji ya kazi ya Mungu. Wanawaza kuwa ni faida wakimnyang'anya Mungu na kwa uchoyo huzuia sehemu ya karama za Mungu kama zao, lakini watapata hasara badala ya faida. Matendo yao huleta matokeo ya kuondolewa kwa neema na mibaraka. Kwa uchoyo wao na roho ya ubahili wanadai wamepoteza mengi. Wanadamu wamepoteza mengi. Ikiwa wangefahamu vyema matakwa ya Mungu na kutimiza madai yake, ndipo baraka zake zingeonekana katika maongezeko ya mazao duniani. Mavuno yangekuwa mengi, mahitaji yao yote yangejazwa. Tunavyotoa zaidi ndivyo tunavyopokea zaidi. Haleluya. Tunavyotoa zaidi ndivyo tunavyopokea namna gani? Zaka ni takatifu na imeweka akiba na Mungu mwenyewe. Yapaswa iletwe katika hazina yake na kutumiwa katika kuwasaidia wajumbe wa Injili katika kazi. Kwa muda mrefu Mungu ameibiwa kwa sababu kuna wale ambao hawafahamu kuwa zaka ni sehemu iliyotengwa na Mungu. Wengine hawaridhiki na wanasema sitalipa zaka tena kwa kuwa sina imani jinsi ambavyo yanavyofanywa, sina imani jinsi mambo yanavyofanywa na viongozi. Je, utamwibia Mungu kwa kuwa usimamizi wa kazi si sawa? Toa madai yako ili mambo yarekebishwe, bali usiache kazi ya Bwana na kujidhihirisha kuwa huu mwaminifu kwa kuwa wengine hawafanyi hiki. Kuna tabia hii pia nimeiona muda mrefu. Wengi wao wamekataa kutoa kwa sababu eti hawajui vinaenda wapi. Wengi wao wamekataa kutoa kwa sababu wakiangalia kwamba ona tunatoa lakini hatuoni maendeleo. Hasa tukianza kusikia tuhuma tuhuma, mtu ndo anajiwekea mipaka, mimi sitatoa tena. Ngoja nikwambie, unadaiwa. Haleluya. Sio kazi yako kujua zinaenda wapi. Kazi yako ni kufanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Msimamizi azitumie vibaya, Msimamizi alivitumia kwa mambo yake, lakini wewe kwa sababu umetimiza maagizo ya Mungu, adhabu itakuwa juu yake. Sasa wewe ukizuia eti kwa sababu kuna vitu fulani vinatendeka hauvielewi, wewe mwenyewe utaingia kwenye kosa lisilokuhusu. Sikilizeni watakatifu wa Sabato wa Mungu. Wengi wameuacha wajibu mtakatifu kwa sababu ya watoto wao. Ni lazima wawape kila mmoja sehemu, lakini wao wenyewe hawawezi kupata fedha kusaidia kazi ya Mungu. Wanatoa uzuru kuwa wana wajibu kwa watoto wao. Sikilizeni, inaweza kuwa kweli, lakini wajibu wao wa kwanza ni kwa Mungu na Mungu peke yake. Asiwepo hata mmoja wa kutoa madai yake ya kukufanya umnyang'anye Mungu. Watoto wako wasikuibie sadaka yako kutoka kwa madhabahu ya Mungu kwa ajili ya faida yao. Haleluya. Hautaongea, maana karo za watoto ndio zaka na sadaka. Uniform za watoto ndio zaka na sadaka. Yaani mtoto umetupeleka kwenye laana mwenyewe. Madaftari ya watoto ndio zaka na sadaka. Yaani kamebeba laana, kamevaa laana na kenyewe yenu. Majana wewe chunga mienda mukimbe. Mwana wangu ilangi leo kuno shina kazumile kuinga kale. Asiwepo, sikiliza, watoto wako wasikuibie sadaka yako kutoka kwa madhabahu ya Mungu kwa ajili ya faida yao. Kataa kwa jina la Yesu. Tunaweza ndugu zangu, kwa kweli tukawa na sababu za kibinadamu juu ya hali ya kuwahudumia watoto wetu, lakini neno la Mungu lazima libaki likidai wajibu wake. Lazima libaki likidai wajibu wake. Kalama alizokupatia Mungu usizitumie vibaya, zitumie kulijenga kanisa la Mungu. Maombi hayakuwekwa kuleta mabadiliko kwa upande wa Mungu, bali kutuleta katika mapatano na Mungu. Maombi hayachukui nafasi ya wajibu tunaopaswa kutenda. Kwa nini? Hata maombi yakitolewa mara nyingi na kwa makini hayatapokelewa na Mungu badala ya zaka zetu. Kaombe sana, kaombe kwa kanuni zote unazozijua. Sijui unaanza na kanuni ya kwanza mpaka ya ngapi, lakini hayachukui nafasi ya zaka. Maombi hayatalipa madeni yetu kwa Mungu. Ndugu zangu, haitakuwa muda mrefu kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Ikiwa humtumikii Mungu kwa sasa kwa uaminifu, utasimamaje mbele ya kumbukumbu za utendaji wako usio wa uaminifu? Si muda mrefu wito utatolewa kufunga hesabu na utaulizwa, unadaiwa nini na Bwana wako? Ikiwa ulikataa kutenda kwa uaminifu kwa Bwana wako, na kuomba ufikirie upungufu wako, na ikiwezekana umrudie Bwana kwa jina la Yesu. Ikiwa huwezi kutimiza hili kwa unyenyekevu, mwombe Mungu ili kwa Yesu Kristo akusamehe deni lile kubwa. Anza sasa kutenda kama Mkristo. Usitoe uzuru wa kukosa kumrudishia Mungu kilicho chake. Sasa wakati sauti tamu ya rehema inaposikika, kabla hujachelewa kusawazisha makosa yako, leo hivi mkisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa migumu kama baba zenu walivyomwasi nani? Tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Ndugu Zangu, kama kila senti imeandikwa kwenye vitabu vya mbinguni, leo sisi tunaweza tukasimamaje mbele ya kiti cha hukumu? Tunaweza tukawa na nini ambacho Mungu tunaweza tukamshawishi kuhusiana na hiki tunachodaiwa? Mara ngapi tumewatoa watoto wetu muhanga na kushindwa kumtumikia Mungu kwa uaminifu? Jioni ya leo yatoe maisha yako kwa Kristo. Haleluya. Anza upya. Usibaki kuwa katika mtindo ule wa ushupavu wa zamani. Maongozi ya Mungu yanapokuja kwenye maisha yetu, tukubalini kubadilika. Tuijengeni nyumba ya Bwana, tuipelekeni injili kwa kila mmoja. Bwana tusaidie. Ulize jirani yako, uko tayari kuacha kuwa jambazi? Nimekwambiaje? Shalikwambia sio jambazi. Kuna kesi nyingine naomba niizungumze. Nilionyesha kuwa ni kosa kutumia zaka kwa kulipia gharama za dharura za kanisa. Kwa njia hii mnaweza kuwa na dhamiri safi. Unamnyang'anya Mungu wakati wote unapotia mkono wako kwenye hazina na kutoa fedha ili zitumike kwa ajili ya gharama za uendeshaji wa kanisa. Kuna kesi ambayo mara nyingi sana, kwa sababu tumekuwa wanyimifu, mara nyingi sana kuna sadaka za idara tumezihamisha. Mnalikumbuka hilo? Nani aliwapa huo mwongozo? Nani aliwaambia mchukue fedha za idara fulani mzihamishie kwingine kulipa gharama za vitu fulani? Hivi mnaona makosa tuliyoyafanya kwenye makanisa ya Mungu? Ni kwa sababu tumekuwa wanyimifu. Jamani, wangapi wanasema fedha ya idara ya wanawake tuichukue tuipeleke kwa vijana? Mikono juu. Mlishairudisha sasa. Mliwatengeke. Yaani kuna vitu tumevihalalisha, naombeni niwaambie, lakini mpaka leo tunahesabiwa hatia mbele za Mungu. Ndio fundisho tumelipata kutoka wapi? Na kwa nini idara ya wanawake iwe na fedha mpaka leo? Kwa nini hazijaenda mahali zinapotakiwa ziende? Kwa nini wewe mkurugenzi wa idara mpaka leo fedha uliyoiomba haujaitumia? Unaliingiza kanisa kwenye majaribu. Mwaka huu bajeti yako ni 500,000. Mpaka mwaka unaisha 500,000 iko kwenye account. Uzembe mkubwa. Na maana jamaa wakichungulia wanakutana na ya kwako tu. Kuja kupiga kula kula bakula nini? Mali tutairudisha. Mliwahi kukaa kikao sasa cha kuirudisha? Ni nani alaumiwe? Bwana Yesu asifiwe. Kila senti inadaiwa. Haleluya. Kila senti inafanya nini? Inadaiwa. Sikilizeni mpango wa shetani ulivyo. Tunapoenda kumalizia jioni ya leo. Sikilizeni mpango wa nini? Wa shetani. Mali yote iwe ya tajiri sana haitoshi kuficha dhambi ndogo yoyote kutoka kwa Mungu. Mali wala akili haviwezi kukubaliwa kuwa fidia ya mkosaji. Kutubu, unyenyekevu wa kweli, moyo uliovunjika na roho yenye majuto ndivyo vitakavyokubaliwa na Mungu. Haleluya. Kuna wengi katika makanisa yetu ambao Lakini wanaleta kidogo sana kwa yule aliyewapatia. Hebu wale wasafiri na wageni duniani wapeleke hazina yao mbele huko mbinguni kwa nia ya matoleo yanayohitajiwa sana katika hazina ya Bwana. Haleluya. Kuna mtu umebarikiwa vingi, ila cha ajabu ikifika swala la matoleo unataka eti na wewe utoe kama mtu asiyekuwa na kazi, bibi ambaye anategemea fadhila kutoka kwa wajukuu wake. Ni udanganyifu mbele za Mungu. Kama tungekuwa na roho ya kumpenda Mungu, hata hii kesi ya kuelekea magoli kwenye kanisa isingekuwepo. Unajua hii imekuja ikatudumaza kiroho sana, na wengi ndio tumeona ni kichaka cha kujifichia. Haiwezekani wewe Bwana anakubariki vingi, unataka ulingane na mtu mwingine ambaye anahitaji fadhila kutoka kwa mtu mwingine. Ni udanganyifu. Bwana atusamehe. Wewe uliyepewa vingi, katoe vingi kwa jina la Yesu. Jambazi mwombaji. Sasa sikiliza, watu wa Mungu wanapokaribia hatari za siku za mwisho, shetani hushauriana na malaika zake juu ya mpango unaweza kufaulu kuharibu imani yao. Anaona kuwa makanisa yanayopendelewa na watu wengi yamelazwa na uwezo wa udanganyifu wake. Kwa akili ya kupendeza na ya ajabu za kudanganya, anaweza kuendelea kutawala. Hivyo shetani huwaongoza malaika zake kutega mitego yao, hasa kwa watu wale wanaotazamia kuja kwa Kristo mara ya pili na kuzishika amri zake. Mambo gani anayafanya? Mdanganyaji husema lazima tuwaangalie wale wanaowaambia watu washike sabato ya Yehova, wale watakaowaongoza wengi kuona sheria ya Mungu inavyotaka. Lazima tuwaangalie na tuwashike. Shetani na malaika zake wanasema, na nuru ile inayoonyesha sabato ya kweli ndiyo huionyesha pia huduma ya Kristo katika hekalu la mbinguni, na inaonyesha kuwa kazi ya mwisho ya wokovu wa mwanadamu inaendelea mbele yake. Shikilia mawazo ya watu yawe gizani mpaka kazi hiyo itakapomalizika, na tutaendelea kuweka ulimwengu na kanisa pia. Na tutaendelea kuuteka ulimwengu na kanisa pia. Shetani na malaika zake wamekamata akili zetu hivi. Kuna watu hata muwapatie mwaka mzima wa matoleo ya zaka ya sadaka ya kambi huwa hawatoi, na akitoa amejitahidi sana. Hebu ngoja niwaambie watakatifu wa Bwana, hivi unafikiri kuna mwaka kambi litaahirishwa? Hivi unafikiri kuna mwaka makambi yataahirishwa? Hiyo hesabu ondoa. Sasa biashara ya kuja kukamatwa shati kutoa sadaka ya kambi umetoa wapi? Kila mwaka unapoanza makambi yapo. Eti ndio tunasubiriana, imebaki wiki moja, tunaanza kukamatana mashati. Huo ni udanganyifu. Narudia, kila mwaka makambi yatakuwepo. Ukisubiri uhamasishwe, usomewe mafungu ya wapi na wapi, utakuwa umechelewa kumwelewa Mungu wako. Kama utalielewa hili, sitegemee mpaka tarehe ya makambi ifike hujamaliza kumrudishia Bwana shukrani. Utakuwa na akili ngumu. Yaani wao wanaleta goli, wao ulishamaliza sehemu yako. Mtu anaangalia, jamani, sadaka ya kambi. Kwani makambi yako tarehe ngapi? Ufanyeje? Ufe au? Ukijua tarehe ya makambi ufanyeje sasa? Narudia, kila mwaka Kambi yapo. Haleluya. Kama utakuwa umechelewa kuelewa ni hivi, utakuwa unasubiri kuhamasishwa kutoa sadaka ya makambi. Sasa sikiliza, kuna kipengele hapa nataka ukielewe jioni ya leo. Shikilia mawazo ya watu shikilia mawazo ya watu yawe gizani mpaka kazi hiyo itakapomalizika, na tutauteka ulimwengu na kanisa pia. Ndio maana mliokuwa kwenye darasa lile niliwaambia, wakati tunajadili pale, wengi sana mlikuwa mnapiga vijembe habari ya injili kule nje, lakini sisi wenyewe ni wapagani hapa. Mnakomaa huko nje, mnakomaa huko nje, lakini sisi wenyewe humu ni wapagani wakubwa. Sisi wenyewe humu tumeikataa injili ya Yesu Kristo. Unajua, unaweza ukawa na akili ya kuangalia upande mmoja wa shilingi, lakini upande wa pili unakuhusu wewe. Sasa sikiliza, kuna wataalamu wa kukwepa kwenye effort, na nyie habari njema iwafikie. Kwenda kwenye effort hataki, kushirikiana na kanisa kualika hataki, kila kitu hataki. Anakuambia tunatafuta sadaka ya mhubiri. Nani anakuambia mhubiri anakulaga sadaka? Mmenipa goli kubwa sana na kwikula picha kana inapandike mpaka mahubiri yanapita, hajaleta hata senti ngapi. Hawa ndio wanazungumzwa mpaka kazi imalizike, hajafanya chochote. Anasema Ibilisi na malaika zake, haya tuwaleweshe wenye fedha na ardhi na masumbufu ya maisha haya, waonyesheni ulimwengu kwa hali inayopendeza zaidi, ili waweke hazina yao hapa na wakaze upendo wao kwa vitu vya ulimwengu. Lazima tufanye vyote tuwezavyo kuwazuia wale wanaomfanyia Mungu kazi wasipate mali za kuweza kutumia na kutupinga katika kazi yetu. Abazuka nado lilikulambija sana n'abanampala maana twegelile bucha. Yaani ukiangalia asilimia kubwa ya matoleo ni ya wazee, maana wako karibu kufa. Anaziangalia dakika zake mzee Cheyo, anaziona ni saa za jioni. Sema bora nijikaze nitoe matoleo zaka na nini. Lakini watu wenye nguvu, vijana tulionao kanisani, maana wamefundishwa kutokumtii Mungu na maelekezo yake, hawana habari. Hivi unajua sasa hivi jioni ya leo watoto wako wako wapi? Unaelewa uko waliko, wako salama mpaka wametoka, unajua walikoenda. Alafu jioni unakutana nao mnacheka tu. Ngoja aje akulipukie. Wazuieni. Sikiliza. Lazima tufanye vyote tuwezavyo kuwazuia wale wanaomfanyia Mungu kazi wasipate mali za kuweza kutumia na kutupiga katika kazi yetu. Tutunzeni fedha upande wetu tu. Shetani na malaika zake anasema jinsi watendakazi wa Kristo wanavyozidi kupata mali ndivyo watakavyouharibu ufalme wetu na kuchukua raia wetu. Wafanye waangalie fedha zaidi kuliko kujenga ufalme wa Mungu na kueneza ukweli tunaochukia, na wala tusiogope mvuto wao, maana tunafahamu kuwa kila mtu mwenye choyo na mwenye tamaa mbaya ataanguka upande wetu na mwishowe atatengwa na watu wa Mungu. Kwa hivyo unajua hata waliomo kanisani wako tu kwa sababu hiyo, ila waliobarikiwa ni wapagani. Mnaelewa hiyo? Watu ambao kwenye kanisa tunaofahamu ni watu ambao wana uwezo fulani kwenye maisha yao, ni wapagani. Hamna dini ndani yao. Ndio hicho kinachosema. Waleweshwe kwa fedha zao.
Wajisikie fahari, wajione wanaweza, bila wao kanisa haliendi. Msipambane nao kwa jina la Yesu. Kama kuna watu wanahitaji kuabudiwa ndipo watumike kwenye kazi ya Mungu, acha nini nao, kazi ya Mungu itaisha. Ninyi ambao maongozi ya Mungu yamekuja mbele yenu jioni ya leo, nendeni mkabadilishe mtazamo wa maisha yenu. Asiwepo mtu wa kulazimishwa, asiwepo mtu wa kutafutwa, asiwepo mtu wa kushinikizwa kumtolea Bwana. Tofauti na hapo unatafuta kichapo. Nani anatafuta kupigwa tu? Yeye ajuaye mapenzi ya Bwana, Yesu anasema. Wanafunzi wanamuuliza, yeye ajuaye kufanya mapenzi ya Bwana na asiyafanye, huyo kupigwa atapigwa namna gani? Ajige kihango tulilo ulobile ngana uloga tuluhango vizuri mono. Yahingo jilobile ulojoka lobeko hange kinene. Umanote nengado. Bwana awasaidie sana. Kila asikie maneno haya na kuyafanya atafananishwa na mtu aliyejenga juu ya mwamba. Na kila mtu asikie maneno haya na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Yako makundi mawili tu, chagua utakapoishi. Unaenda kufanya au huendi kufanya. Zaka ya mifugo, sadaka za mifugo. Na bahati nzuri wengine tunaleta tumeshakula. Kulubila, manu kulubila. Ulubila kana ujona toko tukalanga mzuma na ugena. Mimi nililima eka 5 kabisa. Nimetoa magunia 50. Kwenye magunia 50 ya zaka na sadaka ni magunia mangapi? 10, si ndio? Lakini uliokula na watoto wako ni mangapi? Mpaka unaenda kuleta. Tumekula matoleo ya Bwana, umetulisha. Anguna tokulubila. Mutulobeka kushiri. Kaacheni kwa jina la Yesu. Na mwishoni tutajifunza pia kuna sadaka ya malimbuko ambayo wengi tumeiacha. Ndio inayotumaliza kwenye mafanikio yetu. Badala ya kuitoa kanisani tunaitoa sisi kwenye familia zetu. Wanga wajibigwa. Chino cha kitu. Saa heri ya maombi sasa kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu. Na tusimame. Taabuni
Mara nyingi
roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati
wa
Kwa wazazi wetu na namna yoyote ile, iwe ndugu, jamaa na familia, tumwombeni Mungu atusamehe jioni ya leo. Unajua kuna kitu fulani unaweza ukakifanya lakini usijue kwa nini nafanya. Lakini kumbe ni kosa lililorithishwa kutoka wazazi wetu. Na sisi kwa sababu hatujishughulishi kuyatafuta maarifa kwenye neno la Mungu, ndio maana tunaweza tukafikiri kuwa ni mtindo huo huo wa maisha. Hapana. Ninawaalika kila mmoja tukubali kutafuta katika hazina ya Yesu Kristo mwenyewe. Lazima kila mmoja ajue mapenzi ya Mungu ni yapi. Hapo ndipo usalama wetu utaonekana. Kwa siku zilizobaki, hebu ninaomba kila mmoja sasa amwombe Mungu amsaidie kujenga katika mwanga. Bwana wabariki na Bwana watie nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sogeni tu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kushukuru kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu kila mmoja unatamani afikirie toba, na ndiyo maana umetuita katika miaka hii tuje mbele zako kujidhuhurisha, tuje mbele zako kujionyesha. Kwa kadiri ya kupungukiwa kwetu utujaze, jina lako litukuzwe. Baba yetu, yako makosa mengi tuliyoyafanya, wakati fulani tulifahamu na wakati fulani hatukufahamu. Tunakuja mbele zako. Kila mmoja ndani ya moyo wake anatamani kuwa mwaminifu, anatamani kukutolea kwa uaminifu, anatamani kuja mbele zako akiwa na sadaka timilifu. Pokea moyo wa mtu huo ukamponye sawasawa na mapenzi yako. Yako majuto ambayo tukigeuka nyuma tukiangalia tulivyotumia zaka na sadaka na matoleo ya kazi yako kwa shughuli zingine, yameleta laana kwenye familia zetu, yameleta laana kwenye biashara zetu, yameleta laana kwenye ndoa zetu, yameleta laana kwenye maisha yetu ya kila siku. Mchana wa leo tunaomba utusamehe. Kwa mtu mmoja anapokuwa akitazama njia zake sio njema, lakini anatamani umpe njia iliyo njema ili maombi yake yapate kibali machoni pako, ukamsikie sawasawa na mapenzi yako. Tunavyosimama siku kwa siku mbele zako, tukiendelea kuleta mahitaji na huku tukiendelea kutafuta uso wako, jifunue sawasawa na mapenzi yako, ili wanaume na wanawake wote ambao tumekubali kuitwa kwa jina lako na tumeikubali nuru yako, siku zilizobaki Yesu kaponye majeraha yetu. Kuna mtu anaomba kwa ajili ya watoto wake. Ninaomba umsikie Baba wa mbinguni. Wakati moyo wake ukirudi mikononi mwako, ponya hali za maisha za watoto wake.
Waliotanga mbali na upeo wa macho yako kawasaidia, mfalme wa amani. Mwingine analia kwa sababu watoto wake hakuandaa vizuri kukabiliana na ulimwengu, na leo hawako mikononi mwake. Ninaomba kwa maombi hayo ya toba na unyenyekevu ukashughulike na maisha ya mtoto wake. Wengine wakiwa mbali na upeo wa macho ya familia zao, wazazi hawajui watende nini juu yao na wala hawajui nini kinaendelea juu ya maisha yao. Yesu, moyo wa toba na unyenyekevu ukiomba juu ya watu hao ukasikie sasa mapenzi yako. Lakini wengine wanakumbuka walivyotumia vibaya nafasi ulizowapatia, na hata sasa hivi watoto wao hawako kanisani, hawajui wako wapi, hawajui wanafanya nini, nao wanaitwa kwa jina lako. Wanapokuwa wakitamani kuwatuliza katika hekalu lako siku kwa siku, kama Yehoshafati alivyowaita wanawake, watoto na ndugu zao. Hivyo basi, Mungu wa mbinguni, moyo wa mama na baba anayetamani watoto wake wakae kanisani, anaporudi nyumbani kuwaketisha, kuwaonya, kuwakemea, kuwakaribia, kuwashauri, kuwafundisha, maneno hayo yaambatane na baraka na jina lako lipate kutukuzwa. Shetani anapowinda roho za familia zetu, mkemee kwa jina lako. Wapagani wanapozaliwa katika nyumba za watu wako, leta rehema Baba wa mbinguni. Kuna wazazi wengine wamekata tamaa wakiona kana kwamba wamechelewa. Baba, wasaidie katika maamuzi yao. Ninaomba na kukusihi wapatie uwezo, roho wa ujasiri, ili nafasi iliyobaki iwe ni kwa watoto wakiwa watu wazima, Yesu akawakalishe chini kama wazazi ulivyowapatia dhamana ya kuwa walezi katika dunia, wawafundishe katika njia ipasayo. Maneno yao yasiyo kwa ajili ya maendeleo ya kidunia tu, vikao vyao visiwe kwa ajili ya mafanikio ya kidunia tu, bali kwa ajili ya uzima wa milele wa maisha ya watoto wao. Watu hao wakiwa katikati yetu, wakiomba juu ya waume zao, wakiomba juu ya wake zao ambao kwa namna fulani wameikana imani na wengine wamekata tamaa, sikia kuomba kwao. Ninaomba Roho Mtakatifu akatembelee familia hiyo. Maneno ambayo mama atatoa juu ya mume wake, maneno ambayo baba atatoa juu ya mke wake kwa ajili ya wazo la kumrejesha katika njia ipasayo, yaambatane na uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa sana wakati utakaofika, yainue hali za kiroho za familia. Wako watoto na vijana wanalia juu ya wazazi wao ambao kwa namna fulani wamekata tamaa katika swala la kiroho. Wengine wameikana imani. Maombi ya vijana hao, maombi ya watoto hao ukayasikia kutoka katika kiti cha enzi, ikikupendeza miisho ya mikutano hii tukasikia shuhuda kubwa za watu wameokolewa na jina lako limetukuzwa. Wengine wanalia juu ya kupata wenzi. Baba, ninaomba wapatie sawasawa na mapenzi yako. Kwa kadiri wanavyoendelea kuwa waaminifu mbele zako, kwa kadiri wanavyorudi wakiwa na mioyo ya shukrani mbele zako, wasivyotumia zaka na sadaka kwa mambo ya kidunia, kwa kadiri wanavyotengeneza njia zao, ukawapatie wenzi wa cha Mungu sawasawa na mapenzi yako. Wasije wakawa kama akina mama na akina baba ambao leo wanalia kwa sababu hawakufanya uchaguzi makini katika kumpata mume na mke ambaye matokeo yake alikuja akaiacha imani. Watumishi wako vijana wa kiume na wa kike, ukasikie maombi yao, ukawafundishe nilipo nao unapaswa kutenda. Mwisho wa kila kitu ukajipatie familia zinazokucha, zinazonyenyekea miguuni pako na ambazo zitaleta taifa na kanisa katika mikono yako. Wako akina mama wanalia juu ya mabinti zao, wazee wanalia juu ya vijana wao, wasaidie katika tabia zao. Wengine wameshindikana, mfalme wa amani. Wengine wameshaulika, lakini ni kana kwamba hawasikii. Ninaomba jioni ya leo kashughulike na akili za vijana wao, mahali waliko, mambo wanayoyafanya. Jioni ya leo, hebu endelea kuzungumza nao chini ya uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kemea mawazo yao, karibia mieleko yao.
Mfalme wa amani, warudishe katika mikono ya wazazi wao wakiwa na furaha, ukiwapatanisha, ukiwafanya kuwa wamoja. Kalijenge kanisa kupitia ndoa hizo, kupitia familia hiyo, jina lako likapate kutukuzwa.
Amina.
Kuna wengine wamesababisha watoto wao wakakata tamaa kwa sababu walikuwa wakibishana. Mama anataka hiki, baba anataka hiki, watoto wakakosa msimamo. Waunganishe baba na mama wakawe kitu kimoja, ili wanapokuwa kitu kimoja wakawafundisha watoto wao katika maonyo ya kupasayo wewe. Na hivyo wanapokuja mbele zako, wakija na mikono ya shukrani, wakija na mioyo ya shukrani, wafanye kutokuwa wezi wa zaka na sadaka, jina lako likatukuzwa. Baba, tunashukuru kwa neno hili. Tulete tena kesho panapo majaliwa miguuni pako, tusikie, utuelekeze, utufundishe. Tunatamani kuokolewa na familia zetu. Kwa jina la Yesu Kristo.